Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutemwa Yanga mwishoni mwa msimu huu, yani msimu wa mwaka 2022 2023 kuelekea katika msimu mpya 2023 2024. Tayari ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, Profesa Nabi, kocha ambaye kwa sasa ameonekana kuwa tegemeo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, basi ameshapeleka orodha ya wachezaji ambao mwishoni mwa msimu huu hatotaka kuwatumia katika msimu ujao, huku akipeleka listi ya wachezaji wapya ambao atakwenda kuwasajili katika msimu ujao, yani msimu mpya ambao Yanga wanahitaji kufanya makubwa zaidi kuliko haya ambayo wameweza kuyafanya ndani ya msimu huu. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Yanga Sports Club na unajivunia kuwa mwana Yanga kindakindaki, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment wewe ni mshabiki wa Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu Yanga ina mashabiki katika engo nyingi za dunia hii. Kwa hiyo nenda ka comment hapo kama unajivunia kuwa mwana Jangwani, kuwa mwana Yanga, mwananchi, basi fanya hivyo, utakuwa umetisha kinoma noma mdau wetu wa nguvu. Sasa ngoja tukaitazame orodha ya wachezaji ambao Yanga watakwenda kuwaacha mwishoni mwa msimu huu. Mchezaji wa kwanza ambaye Yanga imepanga kumwacha mwishoni mwa msimu huu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Eric Johora. Eric Johora ni golikipa kutokea katika nchi ya Tanzania ambaye alijiunga na miamba hii ya soka akitokea Egnoa ya nchini Burundi, lakini kupata nafasi kwa mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Yanga kumekuwa ni finyu sana. Kwa hiyo Yanga watakwenda kumwacha huku wakisalia na magolikipa watatu, Djigui Diarra, mchezaji anaofahamika kwa jina la Butwaibu Msheri na Metacha Mnata. Kwa hiyo Eric Johora atapewa mkono wa kwaheri kuelekea katika msimu mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Mchezaji wa pili ni fullback namba 3 David Charles Bryson, ambapo tunaona fullback huyu hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu atakwenda kuondoka mwishoni mwa msimu, ukiwa ni msimu wake wa mwisho, basi Yanga hawapo tayari tena kumwongezea mkataba. Kwa hiyo atakwenda kutafuta changamoto nyingine katika vilabu vingine. Lakini mchezaji mwingine ni Dickson Ambundo. Dickson Ambundo ni miongoni mwa wachezaji ambao klabu ya soka ya Yanga walimtarajia kufanya mambo makubwa, lakini kuto kupata nafasi mara kwa mara kuna muondoa mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Yanga, na za ndani kabisa anahusishwa kurejea katika klabu yake ya zamani ya Dodoma Jiji. Lakini mchezaji mwingine ni Crispin Ngushi. Crispin Ngushi ni mshambuliaji ambaye alisajiliwa akitokea Mbeya Kwanza, lakini mpaka sasa hapati nafasi. Ujio wa Clement Mzize unamfanya Crispin Ngushi mwishoni mwa msimu kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa kile kinachodaiwa kwamba Yanga hawako tayari tena kumuongezea mkataba mchezaji huyu. Abdallah Shaibu Ninja naye pia mwishoni mwa msimu anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa kile kinachodaiwa kwamba mchezaji huyu amepata timu huko visiwani Zanzibar. Lakini bila kumsahau Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, Yanga wako tayari kumuuza Faisal iwapo atapata timu mwishoni mwa msimu, kwa sababu kinachoonekana kwa sasa kwa mujibu wa viongozi wa Yanga ni kwamba Faisal hayuko tayari tena kurejea ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Yanga watakwenda kumwacha mwishoni mwa msimu huu. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao Yanga watakwenda kuwaacha ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mamadou Doumbia, ambapo Mamadou Doumbia ni beki wa katikati, alisajiliwa kwa ajili ya kuja kumpa changamoto Mwamnyeto, mchezaji anaofahamika kwa jina yani Kibangala, pamoja na Dickson Job, lakini imekuwa tofauti. Beki huyu hapati muda wa kucheza kwa kile kinachodaiwa kwamba ni mzito, hana kiwango cha kumkosha Nabi. Kwa hiyo Yanga watakwenda kumwacha mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Mamadou Doumbia. Mchezaji mwingine wa kigeni ambaye Yanga imepanga kumwacha huenda katika dirisha hili kubwa la usajili ni Tuisila Kisinda.
Tuisila Kisinda ni miongoni mwa wachezaji ambao walitazamiwa kufanya mambo makubwa, lakini mpaka sasa hajafanya jambo lolote na alisaini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia Yanga. Kwa hiyo mkataba wake unaelekea ukingoni, huenda mabosi wa Yanga wakampa mkono wa kwaheri. Na mchezaji mwingine ni Bernard Morrison. Za ndani kabisa, Bernard Morrison kwa sasa anajadiliwa kuachwa ama kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa kile kinachodaiwa kwamba kocha haridhishi na tabia za mchezaji huyu. Kwa hiyo kocha ameweza kulipendekeza jina la mchezaji huyu miongoni mwa wachezaji ambao hatowatumia msimu ujao. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao Yanga watakwenda kuwaacha mwishoni mwa msimu, lakini the rest waliobaki wote wanakwenda kuitumikia Yanga kama kawaida. Bwana, mara baada ya kuifahamu orodha ya wachezaji ambao Young Africa watakwenda kuwatema mwishoni mwa msimu huu, sasa ngoja tukaifahamu orodha ya wachezaji ambao Yanga watakwenda kuwasajili, kwa sababu Yanga wanahitaji kufanya maboresho kidogo katika kikosi chao, kwa sababu malengo yao katika msimu mpya ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri na kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa sasa Young Africa, timu ya wananchi, kupitia kocha wao tayari ameshapendekeza orodha ya wachezaji ambao anataka mwishoni mwa msimu aletewe ndani ya kikosi chake kwa ajili ya kuongeza nguvu katika maeneo yafuatayo. Yanga wanataka kuongeza nguvu katika eneo la beki, katika eneo la kiungo na eneo la mawinga washambuliaji. Kwa hiyo kwa upande wa striker, Yanga wana Fiston Kalala Mayele, wana Kennedy Musonda, wana Clement Mzize. Kwa hiyo wanaamini kwamba hapo wamemaliza. Kwa hiyo ni maeneo matatu tu ambayo Yanga wanahitaji kuyafanyia maboresho. Sasa usajili wa Yanga dirisha dogo ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa Yanga, kwa sababu wanakwenda kuachana na David Bryson fullback ya kushoto, basi Young Africa wamepanga kufanya manunuzi ya mchezaji Nickson Kibabage. Kumbukwe Nickson Kibabage kwa sasa anaichezea klabu ya soka ya Singida Big Stars na ni miongoni mwa the promising talent football, ambapo kwa sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kuja kufanya mambo makubwa katika timu ya taifa ya Tanzania, ambapo mchezaji huyu tunaona amepita katika vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania kama Mtibwa Sugar, amepita katika klabu ya Singida Big Stars ambapo kwa sasa ndiyo klabu anayoitumikia timu ya taifa ya Tanzania, bila kusahau mchezaji huyu katika nyakati tofauti tofauti amehudumu katika vile vilabu vya under 17 na under 20. Na Nickson Kibabage ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza soka la kulipwa nje ya nchi ya Tanzania, akicheza Morocco katika klabu ya Jifa El Jadadi ambayo pia alikuwa akiitumikia Simon Epigodi Msuva. Kwa hiyo Young Africa kwa sasa wanafanya maongezi na klabu ya soka ya Singida Big Stars kuona namna gani ambavyo watainasa saini ya mchezaji Nickson Kibabage ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza fullback ya kushoto na kucheza winga ya kulia ama winga ya kushoto. Kwa hiyo Yanga katika usajili wa ndani, huyu ndiye mchezaji ambaye ni next target kwa upande wa kikosi cha Young Africa. Ukiachana na Nickson Kibabage katika eneo la kiungo, Yanga wamepanga kufanya maboresho ya kumwongeza kiungo mmoja tu. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Bruno Gomes Barroso. Bruno Gomes Barroso ni miongoni mwa viungo wa kukata na shoka anayetokea nchini Brazil ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Singida Big Stars. Kiungo huyu mpaka sasa amefunga magoli 9 na ni mzuri katika kupiga faulo, kupiga mikwaju ya penati. Kwa hiyo Yanga hakika hapa katika usajili huu watakuwa wamelamba dume. Ukiangalia mchezaji huyu ameweza kuonyesha mapenzi makubwa kwa viongozi wa klabu ya soka Yanga pindi Yanga alipokutana na Singida Big Stars katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Aliwafuata viongozi wa Yanga, benchi la ufundi pamoja na wachezaji na kuanza kusalimiana nao, ikionyesha kwamba kuna ukaribu unaowavuta Young Africa pamoja na mchezaji huyu Bruno Gomes ambaye Yanga wanaamini atakwenda kuongezea nguvu katika eneo la kiungo ambalo kwa sasa linaongozwa na Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Stephane Aziz Ki, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakar Ishwaboy. Kwa hiyo mchezaji huyu ni swala la muda tu kutambulishwa ndani ya kikosi cha Young Africa, Bruno Gomes Barroso. Lakini Young Africa wamefanya mazungumzo na winga mshambuliaji, winga machachari wenyewe hupenda kumuita Mbappe huko nchini Mali, ambapo mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Cheick Diakite, ambapo tunaona winga huyu ni miongoni mwa winga hatari sana ambaye aliisumbua klabu ya soka Yanga kunako michuano ya kombe la shirikisho katika hatua ya makundi, ambapo Yanga walikutana na klabu ya Real Bamako kutokea Mali. Mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande wa Yanga wanaamini kwamba atakwenda Kuongeza nguvu katika eneo la mawinga ambapo mchezaji huyu anahusishwa kwenda kurithi nafasi ya Tuisila Kisinda, na mchezaji huyu kwanza umri wake ni mdogo, kwa hiyo Yanga watakuwa naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo Yanga wamefanya mazungumzo na uongozi wa mchezaji huyu, na za ndani kabisa ni kwamba dili hili limefikia asilimia 87 kuweza kukamilika. Lakini bila kusahau Young Africa walielekea nchini Kongo, na kule Kongo walikwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya makundi dhidi ya TP Mazembe, lakini walikwenda na bosi wao wanaofahamika kwa jina la Galibu Saidi Mohamed GSM, na kule walikwenda kwa kazi ngapi? Kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuifunga Mazembe na hakika walifanikiwa, lakini kazi ya pili ilikuwa ni kuweza kufanya mazungumzo ya winga mshambuliaji Philippe Kinzumbi ambaye alikuwa mwiba sana Yanga walipokutana na TP Mazembe. Winga huyu ifahamike za ndani kabisa ni kwamba Yanga wameweza kumnasa akitokea TP Mazembe kwa dau linalokadiriwa ni zaidi ya shilingi milioni 400 fedha taslim za Kitanzania, na mchezaji huyu Philippe Kinzumbe anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo Yanga wanaamini wakimuongeza mchezaji huyu ambaye anaonekana kuwa msumbufu hata katika timu ya taifa ya Kongo mara kadhaa amekuwa akiitwa, basi watakuwa bora sana, ukijumuisha na ubora wa kina Mayele, Kennedy Musonda pale mbele, Yanga watakuwa bora sana. Kwa hiyo usajili wa Yanga katika dirisha dogo, katika dirisha kubwa ni wachezaji wanne ambao watakwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha Young Africa. E bwana, kwa usajili huu, hebu nenda neno la comment kwa upande wako. Je, ni mchezaji gani Yanga waanze kumtambulisha katika hao wanne katika dirisha kubwa? Nenda ka comment hapo. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe, bila kusahau kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wanayanga wenzako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.